Anauomba mkono wa Mungu umuongoze katika maisha yake. Akaona bila Mungu hataweza kufanya jambo lolote. Kwa na leo pia tutaenda kujifunza hapa alipokuwa anazungumzia mkono wa Mungu alikuwa anamaanisha nini? Au katika maisha yetu ya sasa hivi tunaposema mkono wa Mungu uliniokoa, mkono wa Mungu unaweza, mkono wa Mungu unaponya, unakuwa inamaanisha nini katika Biblia? Bwana Yesu asifiwe. Tukumbuke kwamba Mungu ni roho pia na mkono wake unatenda katika roho, bali matokeo yake ndio tunaona katika mwili, ndio tunaona pale tunapiganiwa, tunaponywa, yale ni matokeo. Lakini Mungu ni roho, na pia katika mkono wake ndipo mkono wake unatenda kupitia roho na tunaona matokeo katika maisha yetu. Nitaomba unifungulie katika Zaburi sura ya 89 mstari wa 13. Zaburi sura 89 mstari wa 13. Hapo tutaona kuhusu mkono wa Mungu, Biblia inazungumzia nini kuhusu mkono wa Mungu, ambapo hapa Yabesi aliomba mkono wa Mungu uwe pamoja naye. Mkono wenye uweza. Uweza ni nini? Uweza. Ukienda katika maneno ya Kiingereza inasema ni ability, inasema ni power, inasema na energy. Uweza. Lakini hapa anasema kabisa mkono wako ni mkono mwenye uweza. Ni ule mkono mwenye ukuu, wenye uweza. Ukuu ni ule mkono wenye heshima, wenye uweza wa kufanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Uweza wa kuponya, uweza wa kuokoa. Pia akasema pia mkono wako una nguvu. Mkono wako una nguvu. Kwenye mkono wa Mungu kuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia nguvu inasemaje katika nguvu katika maneno ya Kiingereza ni ile force au strength. Ni ile force ndio maana yake ya nguvu. Ukisoma katika hayo maneno ninayoyasema hivyo ni katika zile Biblia za Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe. Hapa pia anasema mkono wako wa kuume umetukuka. Mkono wako wa kuume umetukuka. Kutukuka ni kama kuinuliwa. Kwa hiyo mkono wa Mungu, mkono wako wa kuume umetukuka. Kwa hapo anaposema mkono wako ni mkono mwenye uweza. Uweza ni ule uweza wa kusababisha jambo fulani likafanyika katika maisha yetu. Mkono wa Mungu ni ule mwenye nguvu kusababisha ile nguvu. Ndio maana nikasema nguvu katika Biblia moja ya Kiingereza ilikuwa inasema ni force. Yaani kile kitu cha ile nguvu, ile force inaweza ikatokea jambo fulani ikafanyika katika maisha yetu. Mkono wako wa kuume umetukuka, mkono wako wa kuume umeinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilitaka kwanza tuone kuhusu mkono wa Mungu unazungumzia nini. Alafu tutaenda kuangalia mifano michache kwenye Biblia ilikuwa inazungumzia mkono wa Mungu ulipokuwepo na watu katika Biblia. Kwa mkono wa Mungu unaweza kuwepo katika maisha yetu, na pia mkono unaweza ukafanyika baraka, na huo huo mkono wa Mungu pia unaweza ukafanyika endapo tumekosea tukapata adhabu. Mimi naye tujiulize katika haya maswali tu madogo. Je, mkono wa Mungu upo katika maisha yangu? Mimi naye tujiulize, je, mkono wa Mungu upo katika maisha yangu? Ndio maana Mungu ni mpana. Ni mpana Mungu. Kipengele cha kwanza nimesema hivi, inakupasa unyenyekee chini ya mkono wa Mungu ili uinuliwe. Inakupasa unyenyekee chini ya mkono wa Mungu ili uinuliwe. Mimi na wewe tuinuliwe. Inatupasa wote tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu. Nitaomba unisomee Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7. Ili tuweze kuinuliwa, ili tuweze kupata baraka zetu, ni lazima tuwepo katika mkono wa Mungu. Inatupasa tunyenyekee, inatupasa tuwe chini ya mkono wa Mungu. Umeipata? Naomba unisomee.
Petro wa kwanza sura ya 6 na sura ya 5 na mstari wa 6 mpaka 7, Biblia inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, Kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Amina.
Amina. Anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Mimi nilivyoelewa mimi hodari kama ile umahiri. Anasema ili awakweze kwa wakati wake, kwamba pale tunaponyenyekea chini ya mkono wa Mungu, Mungu mwenyewe atatuinua kwa ule wakati unapofika. Mungu anatuinua, maana tunakuwa tayari tumeshanyenyekea, tunakuwa tayari tunaponyenyekea tayari tumeshaamua kumfuata Mungu kikweli kweli. Anasema pia huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, huku tukimtwika mahangaiko, tabu yanayotukumba yote tunamtwika Yesu, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Maana Mungu yeye huwa anajishughulisha sana, anajali yale mambo yetu. Hiko ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili nasema hivi, atalinda mali zako na kukupa kula katika hizo mali. Atalinda mali zako na kukupa kula katika hizo mali. Ni Isaya 62 mstari wa 8. Mkono wa Mungu unalindaje? Isaya 62 mstari wa 8. Naomba unisomee. Nimepata. Inasema hivi, Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume. Tumeona hapa, Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako uliyoifanyia kazi. Ndio maana nikasema mkono wa Mungu unalinda mali zetu na kutupa kula katika hivyo. Yaani anaposema kwamba sitawapa maadui zako nafaka, hapa alipokuwa anazungumzia nafaka alikuwa anazungumzia swala zima la chakula, na wageni wako hawatakunywa divai yako uliyoifanyia kazi. Alikuwa anazungumzia katika zile mali au katika vyanzo vyetu vya mapato, kwamba mkono wa Mungu, mkono wenye uweza, mkono mwenye nguvu, Mungu hataruhusu kwamba maadui zetu sisi tujikute tunafanya kazi au tunapata maisha kwa shida kwa sababu maadui zetu wanakuwa wametumia vitu vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha tatu inasema mkono wa Mungu unakuokoa na adui zako. Mkono wa Mungu unakuokoa na adui zako. Hiyo ni Ezra sura ya 8 mstari wa 31. Mkono wa Mungu unakuokoa na maadui zako. Mkono wa Mungu unapokuwa baraka katika maisha yako au maisha yangu, lakini maadui zetu inakuwa ni adhabu kwao. Kwa sababu Mungu anapoachilia mkono wake unakuwa unatuokoa, lakini adui inakuwa kwake ni adhabu. Ni Ezra sura ya 8 mstari wa 31.
Sura ya 8 na mstari wa 31, Biblia inasema ndipo tukasafiri toka mtoni Ahava siku ya 12 ya mwezi wa kwanza ili kwenda Yerusalemu. Na mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nasi, akatuokoa na mkono wa adui na mtu mwenye kutuvizia njiani. Amina.
Amina. Tunaona hapa hao walikuwa wanasafiri wakielekea, wanatoka katika mtoko wa Ahava, lakini walipokuwa wanaelekea Yerusalemu, anasema mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nao. Kwa mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nao wakati wanasafiri, akawaokoa katika mkono wa adui. Kwamba tusipoomba mkono wa Mungu uwe pamoja nasi, basi adui atatuchukua, tutakuwa mikononi mwa adui. Ndio maana akasema hivi, na mtu mwenye kutuvizia njiani. Katika maisha yetu kumbe kuna watu wanatuvizia njiani, wanatuvizia tuweze kuanguka, wanatuvizia tusiweze kusonga mbele. Lakini tukiomba mkono wa Mungu kama alivyoomba Yabesi kwamba mkono wa Mungu uwe pamoja naye, kwa hiyo na sisi tutakapoomba mkono wa Mungu, mkono wa Mungu utatuokoa katika hiyo vita, hata kama njiani tunakuwa tunaviziwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Nitaomba unifungulie Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari wa 9. Ukifika utaniambia, nitakuwa ninasema, tunasoma tu mstari mmoja. Hapa tunaona kabisa Wafilisti waliweza kuchukua sanduku la Bwana. Wakati walipolichukua ile sanduku la Bwana wakaondoka nalo, walipofika katika mji unaitwa Ashdodi. Walipofika katika mji wa Ashdodi, kwa kuwa walichukua sanduku la Bwana, Biblia inasema mkono wa Mungu ulikuwa mzito mahali pale. Watu wa pale wakapigwa na majipu, watu wa pale wakaanza kuumwa, ndipo wakakaa wakasema kwa sababu ya hili sanduku la Bwana. Lakini haikuwa tu hivyo, wanasema walipoamka asubuhi wakakuta ile Dagoni wake ameinamia sanduku la Bwana. Walipolala tena kuamka asubuhi yake tena wakakuta kabisa yule Dagoni yani ameanguka anguka kabisa, yani amevunjika vunjika. Baada hapo yakaja sasa mashambulizi, wakapigwa na majipu, maana walikuwa ni Wafilisti walipochukua nini sanduku la Bwana. Ndipo wakagundua wakasema aha, na mashewa mahali pale wakasema ili kwa sababu ya hili sanduku tulichukua tulipeleke wapi? Gati. Bwana Yesu asifiwe. Na walipoliondoa na kweli ule mkono wa Bwana haukuwepo mahali pale. Nitaomba tu nisomee mstari wa 9 tu.
Mstari wa 9 Biblia inasema, ikawa walipokwisha lihamisha, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya mji huo kwa kufadhaisha sana, wakawapiga watu wa mjini wadogo kwa wakubwa, na kapatwa. Nitarudia, inasema ikawa walipokwisha kulihamisha, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya mji huo kwa kuwafadhaisha sana, akawapiga watu wa mji wadogo kwa wakubwa, wakapatwa na majipu. Amina.
Amina. Unaona mkono wa Bwana ulikuwa katika mji huo. Ndio maana nikasema mkono wa Bwana. Na sisi tutaomba kama Yabesi aliweza kwamba naomba mkono wa Bwana ungekuwa pamoja naye. Na sisi pia tutaomba siku ya leo mkono wa Mungu uwe pamoja nasi. Na katika mkono wa Bwana kwa utakuwa unatuokoa. Ndio maana nikaweka vipengele mbalimbali. Kwa wale mnaoandika, itafika stage unataka nani kitu unapitia katika hali fulani. Utakuta kumbe kuna mkono wa Mungu. Kama unaweza kuwaokoa Wanaisraeli, kama Wanaisraeli ule mkono wa Mungu unaweza kuwafanyia kitu fulani, kwa na mimi pia Mungu anaweza akanifanyia.
Amina.
Na pia nitaenda kusoma katika Zaburi 89 mstari wa 21 na 22. Mstari wa 21 inasema hivi: ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake na mkono wangu utamtia nguvu. Ngoja nianze mstari wa 20. Zaburi 89 mstari wa 20 nasema hivi: nimemwona Daudi mtumishi wangu. Hapo umeonwa wewe mtumishi wa Mungu. Nimempaka mafuta yangu matakatifu, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake na mkono wangu utamtia nguvu. Adui hatamuonea, wala mwana wa uovu hatamtesa. Hapa kabisa tunaona kwamba Mungu amekuona wewe, mimi na wewe, amekupaka tayari mafuta mabichi, tayari una kibali mbele za Mungu, na anakuambia kwa mkono wangu utakuwa thabiti kwake. Kwa mkono wa Mungu utakuwa katika maisha yetu, katika maisha yako. Mkono wa Mungu utatutia nguvu, na huo mkono wa Mungu utakapokuwa katika maisha yetu, adui hawezi kutuonea kwa sababu tuna mkono wa Mungu.
Amina.
Nitaomba unisomee Yoshua sura ya 4 mstari wa 24. Nitaelezea kidogo, yeye atatusomea tu mstari wa 24. Hapa ni habari ya Joshua kipindi hiko wanataka kuvuka katika ule mto wa Jordan. Waliweka mawe katika ile eneo, na walipoweka mawe na kweli Mungu alionekana, pakageuka pakawa nchi kavu, wakapita. Ndipo katika yale mawe Joshua alihesabu makabila 12. Umeupata? Unisomee, karibu.
Yoshua 4:24 Biblia inasema, watu wote wa duniani wapate kujua mkono wa Bwana ya kuwa ni mkono wenye uweza, ili wamche Bwana Mungu wenu milele. Amina.
Amina. Inasema watu wote wapate kujua mkono wa Bwana ni mkono mwenye uweza. Kwa hiyo tunapoomba mkono wa Mungu katika maisha yetu, hata watu wengine watamjua Mungu wetu tuliyembeba. Maana watashangaa pale ambapo ulipokuwa ustahili kupita, wanashangaa unapita.
Amina.
Waishangaa wewe wakuone katika hali fulani, wanamshangaa Mungu wako anapokuwa anakuinua.
Ndio maana kwenye hiyo Yoshua 4 mstari wa 24 akasema mkono wa Mungu wenye uweza. Ndio maana nikasema uweza ni ile hali, yani Mungu anaachilia ile hali fulani ya kupita wewe katika hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuwa tunamtumikia Mungu, tunapokuwa tumejithabiti mbele za Mungu, tunapokuwa tumeuomba mkono wa Mungu kama alivyoomba Yabesi, kwa hiyo na sisi pia tunapokuwa katika mkono wa Mungu, Mungu anaenda kutushindia na watu wote watajua kwamba wewe uliitwa na Mungu. Kipengele kingine nikasema ukimsihi Mungu ili mkono wake upeleke mapigo au uharibifu kwenye ngome za adui. Mkono wa Mungu tunaweza tukausii, ukimsihi Mungu ili mkono wake upeleke mapigo na uharibifu kwenye ngome za adui. Hapa kwenye ngome za adui ndio ngome za wachawi, kwenye ngome za washirikina. Tuna hiyo nafasi na tuna hiyo mamlaka. Nitaomba unisomee Kutoka sura ya 9 mstari wa 3. Kutoka sura ya 9 mstari wa 3.
Kutoka sura ya 9 mstari wa 3, Biblia inasema, tazama mkono wa Bwana u juu ya wanyama wako na mifugo. Tarudia, tazama mkono wa Bwana u juu ya wanyama wako wa mifugo walioko kondeni, juu ya farasi na juu ya punda na juu ya ngamia na juu ya ng'ombe na juu ya kondoo, kutakuwa na tauni nzito sana. Amina.
Amina. Hapa tunamwona Musa alipoingia kwa Farao, ndo akawa anamwambia hivi kwamba mkono wa Bwana utakuwa juu yako, juu ya hao wanyama. Ndio maana nikasema mimi na wewe tayari tuna mamlaka, tunaweza kabisa tukamsihi Mungu kwa mkono wake ukaenda kwenye kambi ya adui ukaleta uharibifu, ikaenda kwenye kambi ya wachawi ikaleta uharibifu, na yenyewe wakapata mapigo, endapo tutakapotambua kwamba kuna mkono wa Mungu wenye uweza. Pia kipengele kingine nikasema hivi, omba Mungu ukimsihi ili anyooshe mkono wake na kutoa mapigo kwenye madhabahu za giza. Omba Mungu ukimsihi au aunyoshe mkono wake na kutoa mapigo kwenye madhabahu ya giza zinazokusumbua. Hapa nimesema huku juu mkono wa Mungu upeleke mapigo, lakini hapa uende hadi kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kama sisi hapa tunakuja kwenye madhabahu ya Bwana, na wenyewe wachawi, waganga, washirikina na wenyewe pia vile vile wana madhabahu zao. Kwa hiyo na sisi pia tuna mamlaka ya kuamuru au ya kuomba mkono wa Mungu ukaenda kwenye hizo madhabahu. Nitaomba unisomee Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 15. Nimepata Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 15 inasema, tena mkono wa Bwana ulikuwa juu yao ili kuangamiza, kuwatoa kati ya malago hata walipokoma. Tena mkono wa Bwana ulikuwa juu yao ili kuangamiza, kuwatoa kati ya malago hata walipokoma. Malago ni kama kambi. Ndio maana nikasema na sisi pia tunaweza tukausii mkono wa Mungu ukaenda kwenye kambi za adui, kwenye hizo madhabahu zao wanazofanyia vitu vyovyote ili tuweze kuendelea. Tunamsii kabisa, maana maneno ya Mungu pia yapo. Pia Yabesi alikuwa anamaanisha nini? Tutaendelea kusoma. Kipengele kingine ni cha 6 mimi huku kwangu. Nimeandika hivi, mkono wa Mungu unakuokoa na kukulinda dhidi ya shida mbalimbali. Inawezekana ni mateso, inawezekana ni ugonjwa. Ndio maana nikasema mkono wa Mungu unakuokoa na kukulinda na shida mbalimbali. Inawezekana ni mateso, magonjwa au ni jambo lolote. Upo mkono wa Mungu unaookoa. Hata kama uliumwa, hata kama ulikata tamaa, hata kama uliona pale ile sehemu haiwezekani, upo mkono wa Mungu unaookoa. Nitaomba nisomee Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza.
Isaya 59 mstari wa kwanza, Biblia inasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa.
Hapo hapo naomba ukae. Ndio maana nikasema upo mkono wa Mungu unaweza kuniokoa na kunilinda katika dhidi ya shida mbalimbali, kama ni magonjwa, kama ni kitu chochote kile, mkono wa Mungu upo. Ndio maana hapa akasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa. Yaani mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, kwamba mkono wa Mungu upo unaoweza kuokoa. Ndio maana katika hiyo hali unayopitia au katika ile hali unayopitia wewe au mimi, tunatakiwa tuombe mkono wa Mungu ili uweze ukatusaidia au ukatutetee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.